Mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Moyo leo amezindua rasmi chanjo za ruzuku kwa mifugo kwa lengo la utambuzi wa mifugo wilayani Nachingwea. Akizungumza katika uzinduzi wa chanjo hizo uliofanyika Chemchemi wilayani humo, ameeleza kuwa zoezi hilo linakwenda sambamba na utambuzi wa mifugo iliyopo katika wilaya yote ya Nachingwea, huku akiwataka wafugaji kutoa ushirikiano kwa maafisa mifugo ili kuwezesha kufanikisha zoezi hilo.
Nachingwea inafanyika kwa ajili ya utambuzi wa ng'ombe, kondoo, mbuzi, nguruwe na wanyama wengine ili tuweze kutambua tuna idadi gani ya mifugo ili serikali iweze kupanga mipango ya maendeleo. Hasa hasa tunatambua kama wilaya ya Nachingwea tuna changamoto kubwa ya maeneo ya malisho, lakini vile vile swala zima la maji. Kwa hiyo zoezi hili litatusaidia katika mipango ya serikali katika kuweka mpango kama kutakuwa na marambo, majosho na uchimbaji wa visima. Lakini zoezi hili linafanyika katika wilaya yote ya Nachingwea. Kazi ya serikali ni kwenda kuhamasisha jamii. Maana zoezi hili ndio kwanza linaanza. Sasa inawezekana watu wengine wakatoka kupotosha kwamba bana kuna maneno ya Waswahili sisi wa Tanzania. Kwa jukumu la serikali tutaambia watendaji na viongozi kwenye ngazi kuanzia vitongoji, vijiji, kata na tarafa kwamba zoezi hili la serikali ni kwa ajili ya kufanya utambuzi. Kwa hiyo watu waende wapeleke, watoe ushirikiano kwanza kwa maafisa wetu hawa wa mifugo wakifika kwenye maeneo yao ili ng'ombe hao wapate utambuzi, lakini vile vile waweze kuwekewa hizi hereni ambazo zinaweza kuwasaidia kwanza kulinda wenyewe mifugo yao. Inawezekana wakaibiwa, lakini baada ya kuibiwa ni rahisi kutambua ng'ombe wake yuko wapi, kwa sababu wakifuatiliwa tu anaonekana huyu ng'ombe ametoka Nachingwea, ametoka kata kadhaa na kijiji kadhaa, na ni ng'ombe wa mtu fulani. Kwa hiyo ni muhimu uwekaji wa hereni. Kwa hiyo hawa wananchi ambao leo tumewaona hapa, na wao tunaomba wakitoka hapa wawe mabalozi kwenda kuwaambia wananchi wengine ambao wana mifugo kwamba jamani, twendeni tupeleke mifugo yetu iweze kuwekewa hereni.
Kwa upande wake, afisa mifugo wilaya Nachingwea Godfrey Mwina ameeleza kuwa kwa wilaya Nachingwea wanatarajia kuchanja ng'ombe 5,000, mbuzi wapatao 24,000 na kuku 430,000, sambamba na kueleza kuwa chanjo hiyo itazuia magonjwa kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu.
Majina naitwa Godfrey Mwina, ni afisa mifugo wilaya ya Nachingwea. Chanjo tunayoendelea nayo ni chanjo ya sotoka kwa mbuzi, lakini chanjo ya homa ya mapafu kwa ng'ombe. Lakini pia tumefanya chanjo ya kuzuia ugonjwa wa kideri kwa kuku. Kwa wilaya ya Nachingwea tunatarajia kuchanja ng'ombe 5,000, mbuzi 24,000, kuku tumetarajia kuchanja kuku 430,000. Lakini kwa mpaka sasa ndo zoezi tumelizindua leo. Kwa hiyo takwimu ya kwa sasa hivi tumezindua leo, tunaendelea.
Kwa upande wa wafugaji waliojitokeza katika zoezi hilo, wamesema kuwa wanaishukuru serikali kwa kutambua wafugaji wa chini, huku akiiomba maafisa mifugo kuwatembelea mara kwa mara katika makazi yao. Aidha, wafugaji hao wamebainisha changamoto zinazowakabili ikiwemo maeneo ya malisho pamoja na maji, jambo ambalo imekuwa kikwazo kwao, huku akiahidi kwenda kuhamasisha wafugaji wengine kupeleka mifugo yao kwa ajili ya chanjo hiyo.
Ni mfugaji wa ng'ombe. Ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa upeo wake wa kututambua sisi wafugaji tulio huku chini. Ninasema asante na shukurani zake za nyingi zimfikie. Na pia ninatoa changamoto zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wa wilaya ambao wamehusika kwenye uzinduzi huu wa chanjo kwa mifugo. Ninaomba watutembelee mabwana mifugo na kuja kujua changamoto zetu, hasa sisi tuna shida ya malisho, pili maji. Mifugo yetu haina sehemu ya kwenda kunywea maji, hasa upatikanaji wa maji kwenye kata ya Chemchemi.